Hali gani mpenzi mtazamaji wa ILEMI TV? Leo niko na shabiki wa Manchester United anaenda kuelezea jinsi timu yake inayopata matokeo ya kusuasua. Ana maoni gani juu ya timu yake? Habari kaka.
Ah, safi tu kaka.
Vipi? Wewe ni shabiki wa Manchester United?
Ah, mimi ni mshabiki kindakindaki kabisa wa Manchester.
Jina lako nani?
Mashetani wekundu. Wako jina naitwa Safari Joseph.
Unaelezeaje matokeo ya Manchester United? Maana juzi tumeona walianza kuongoza 2-0, lakini mwisho wa siku mechi imeisha kwa suluhu ya 3-3.
Kwanza timu yetu imeoza. Kama tunaweza tukazungumzia Manchester United, timu yetu imeharibika. Ukiangalia tokea uongozi, sio uongozi tu, mpaka kocha mwenyewe anaonekana ni kocha ambaye bado anajitafuta na amekuja kujitafuta kwenye timu kubwa ambayo ina fan base kubwa. So kinachokuja kuonekana sasa, bomu linaonekana uwanjani, na uwanjani kuna wachezaji ambao wamesajili kwa kujiamini yeye kwamba ni wachezaji wangu, watafiti kwenye mfumo wangu, lakini kinachotokea hawampelekei anachokihitaji mwenyewe. Tunaona kwamba kocha pamoja na wachezaji wote tunaweza tukafanya tu revamp, lakini pia hata uwekezaji naona kile Brothers tunawaambia watu wachie timu, nataka tumchukue jamaa Jasim kule, anachukua nini yule nani yule Sheikh Jasmine yule, lakini wanang'ang'ana na nani yule Ratcliffe, yeah, Mwingereza yule.
Yes, Sheikh Jasmine. Ndio.
So kinachotufanya ni hicho, sisi uwekezaji tuna maneno sana, tunashindwa kuingia kwenye investment. Sasa hivi mpira brother sio hela. Mpira sasa hivi ni target, unafanya nini? Unaweza kuangalia Dar es Salaam Young Africans huko wanachofanya vizuri. Unapofananisha na Mashetani Wekundu, sisi tunafanya masiala sana. Ndio kinachotufanya sisi tunashindwa kuconcentrate na timu yetu, na hiki sasa kitatuasili miaka zaidi ya 200 huko kama tutakuwa makini sana.
Asante sana kaka. Ulikuwa nami Wilfred Nyambilile na hii ni ILEMI TV.